Misheni ya Babutale kwenda kusuluhisha uhusiano wa Diamond Platnumz pamoja na Zari The Bosslady imefikia pazuri sana. Amekuwa akiweka kila hatua aliyofikia. Alianza kwa kuweka picha ikiwa nje ya nyumba hiyo ambayo iko Pretoria. Baadaye akawa ameweka video ambayo inaonyesha wakiwa na futuru nyumbani kwa Zari The Bosslady. Lakini kikubwa zaidi ameweka picha hizi ambazo zinamuonesha akiwa pamoja na familia ya Diamond na Zari The Bosslady. Picha ya kwanza inamuonesha akiwa na Zari, katikati wamemweka Tiffah ambaye anaonekana na furaha kubwa kweli kweli. Then picha nyingine inaonesha wakiwa na watoto wote, yani Nillan pamoja na Tiffah, na nyingine vile vile inaonesha wakiwa katika mazungumzo na watoto wote hawa wanaonekana kuwa na furaha kubwa. Picha nne jumla ameziweka katika peji yake ya Instagram. Tale ameandika, usiku mwema, sio kazi ndogo kumzidi shetani, kikubwa dua na kuamini mkono wa Mungu una nguvu. Mwanzoni watu wengi walidhani Tale anaongea kama utani, kwamba anakwenda South Africa kwenda kuongea na Zari ili kuhakikisha kwamba uhusiano wao unarudi tena, lakini kadri ambavyo muda unakwenda ndivyo ambavyo Tale alikuwa anaonesha kwamba yupo serious na hili jambo, na mpaka amefika katika nyumba hiyo kuhakikisha kwamba anazungumza na Zari The Bosslady. Na yeye anaamini kwamba kwa kudra za Mwenyezi Mungu atahakikisha kwamba uhusiano huu unarudi tena. Na kiukweli tangu ile video ya Iyena ya Diamond Platnumz itoke, video inaonyesha kwamba Zari na Diamond wanafunga ndoa, kumekuwepo na wito kutoka kwa mashabiki wengi ambao wanatamani sana Diamond na Zari waweze kurudiana. Naamini kwamba hizi ni picha ambazo wengi sana ambao wanapenda uhusiano wa masta hawa wawili urudi, zitakuwa ni picha ambazo zinawapa furaha na at least matumaini kwamba huenda labda siku moja Zari na Diamond Platnumz watarudiana tena. Lakini bado swali linabaki pale pale kwamba kwa sababu kilichowakosanisha Zari na Diamond ni Diamond kushindwa kuwa mwaminifu katika uhusiano wao, kwa maana amekuwa na mahusiano ya pembeni na anaofahamika zaidi na Hamisa Mobetto. Na baada ya kuwa ameachana hapo katikati, Diamond alionyesha kwamba amerudisha majeshi kwa Hamisa. Hamisa ametuonesha mara kadhaa akiwa na Diamond. Vile vile hapo kati alipoonyesha ile video akiwa kitandani na Hamisa, video ambayo ilimpa matata, lakini pia ya yule mwanamke mwingine ambaye mpaka leo hafahamiki ni nani na ni wapi. Watu wanahisi kama je, itawezekana kweli Diamond atabadilika kweli? Kwa sababu hicho ndio kigezo pekee kitakachomwezesha Zari aweze kufungua moyo wake na kumkubali tena Diamond, kwa sababu katika posti yake ya tarehe 14 mwezi wa pili alizungumza hicho hicho kwamba sababu hasa ya kumwacha Diamond ni kwamba Diamond amekuwa akimsaliti mara kadhaa na wanawake kadhaa, yani sio mwanamke mmoja. Kwa hiyo kaona kwamba it's time ku move on, kwa sababu amekuwa akimdhalilisha na kumfanya Zari aonekane kama vile mwanamke fulani ambaye hana msimamo. Kwa hiyo kiukweli kuwa na mashaka kuhusiana na kama kweli Tale atafanikiwa sio jambo ambalo naweza nikashangaa mtu kuwa na kitu kama hicho, kwa sababu ya hicho ambacho Diamond ameprove kuonesha kwamba imekuwa ngumu sana kuweza kustick na Zari na kuyakata kabisa mahusiano mengine, kwa sababu alikuwa ameahidi kipindi kile ambapo alikiri kwamba amezaa na Hamisa kwamba ataacha, lakini ndio hivyo tena yakaendelea na mpaka Zari akaamua kumwacha. Kwa hiyo hizi picha kiukweli, wale ambao wataziangalia wata read between the lines, zinaonyesha kabisa kwamba Tale kama ambavyo amesema kwamba Zari anamheshimu na anamuita Godfather. You can see the respect katika hizi picha na kwamba amekaribishwa ndani katika familia hii kama mtu ambaye anaheshimika sana. So wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Unadhani kweli Tale atafanikiwa? Tupia comment yako na niambie unahisi kwamba kama ikitokea Zari amemsamehe Diamond na uhusiano ukarudi, Diamond atabadilika kweli? Atakubali kuwa one woman man, kuwa mwanaume ambaye atakuwa na mwanamke mmoja? Unadhani itawezekana kwa Diamond? Of course ni kitu ambacho hatuwezi jua, ni maisha yake mwenyewe, lakini let's just talk. Hebu tuongee, hebu kuwa honest. Unadhani itawezekana? Na kama unavyojua tena, SNS tuna spark conversation, tunachochea gumzo. So hebu tujadiliane, kwa sababu by the way hiki ndio kitu ambacho kina trend zaidi sasa hivi, na hii kama wanavyosema wenye lugha yao Waingereza, hii ni developing story, ni story ambayo inaendelea. Watu tunataka tujue mwisho wake utakuwaje, Tale mission yake itafanikiwa ama vipi? So tutasubiri kila hatua ambayo inafuata.
Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com, kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.